Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano amefika mbele ya kamati ya maombi ya umma kujibu maswali kuhusu suluhu ya mzozo kati ya wanyamapori na binadamu katika kaunti ya Kajiado. Akizungumza hapo awali, Miano alieleza kuwa matokeo ya uchunguzi pamoja na uchanganuzi wa maabara yanaashiria uwezekano wa kuhusika kwa sumu katika vifo vya tembo 16 katika mbuga ya wanyama ya Amboseli. Hata hivyo, wizara imeonya kwamba kukamatwa kwa washukiwa hao na kupatikana kwa vielelezo pekee hakuthibitishi moja kwa moja kuwepo kwa hatia ya jinai.
A statement on the multi-agency investigations into elephant deaths in the Amboseli. And in a nutshell, it was an update, and that some of the comprehensive investigations and laboratory analysis point to a probable involvement of a toxic substance. And also, I said that the multi-agency investigation has recorded significant progress so far. I did confirm that 4 suspects have been apprehended as persons of interest. I was also, in that statement, I said that although the investigations remain active, the arrest of the persons of interest and the recovery of exhibits do not in themselves show conclusive reasons or criminal culpability. Investigations are going on, multi-sectoral, multi-agency, and we shall be updating the public as investigations continue, and we acknowledged the